Kuwa hapa na kila anapotukusanya ana malengo. Sikumbuki mara ya mwisho tulipokuwa hapa tuliongea nini, lakini leo kuna mambo tofauti na yale ambayo labda tumekwisha ongea ama umekwisha sikia. Hili neno la Bwana kama ingekuwa inabadilishwa kama gazeti, basi yangekuwa ni mengi sana, lakini Roho wa Mungu huleta ufunuo mpya siku baada ya siku, na neno huwa ni lile lile. Haleluya! Na hata wale ambao wamejaribu kulibadilisha linakataa lenyewe, kwa sababu yale Bwana amesema yote lazima yatatimia, na yeye hawezi kurudi kurekebisha yale ambayo ameyasema Bwana. Tusome Biblia Wafalme wa Pili, tutasoma na Isaya. Kuna watu wawili hapo nataka kuongea juu yao, na Mungu atakubariki. Kuna msichana mmoja Muisraeli. Msichana huyu alitekwa mateka kutoka kwao na akaenda kufanya kazi kama mtumwa, na mazingara yale yalikuwa magumu sana. Huyo ndio msichana ambaye ninataka kuongelea, ya kwamba Bwana atasawasisha mazingara haya ambayo unayaona si mazuri na utayaona sasa ni mazuri. Haleluya! Bwana atasawasisha mazingara uliomo ndani. Tusomee Wafalme wa Pili 5. Tutasoma mistari kiasi tu tukirukaruka, lakini kwanza tusome tu mistari wa kwanza mpaka.
Wafalme wa Pili 5 kuanzia 1. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa.
Uko na mic? Oh, basi simama mama mchungaji. Hii siyo novel.
Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani.
Basi tulia kidogo, alafu tarudi. Huyu bwana alikuwa hatari wa vita na alikuwa ana vikosi ambavyo vilikuwa vinaenda katika mji wa Israeli na vikifanikiwa kuteka watu mateka, vilikuwa vinachukua watu. Sasa kuna msichana mmoja ambaye katika wale wafungwa ambao walikuwa wametekwa mateka, alibahatika kuingia nyumbani mwa Naaman kumhudumia. Na hali ya kumhudumia mtu wa ukoma si hali rahisi. Nani amewahi ona mtu wa ukoma? Mtu wa ukoma kumhudumia inahitaji moyo. Maana huyu mtu hana vitole, huyu mtu mwili wake ni vitonda, huyu mtu saa zingine ananuka. Yaani mtu wa ukoma kwa ufupi kumhudumia, basi wewe ni mfungwa kweli. Sasa huyu msichana anamhudumia Naaman na Naaman ana ukoma. Hii situation yake ni ngumu, lakini akajipa moyo kumhudumia mtu mwenye ukoma. Siku nyingine akiwa anachoshwa na ile hali, akamwendea mke wa Naaman akamwambia, laiti huyu bwana wangu angekubali na neno hili ambalo naenda kuambia, akaenda Israeli naye angepona ugonjwa wake. Kwa sababu gani huyu msichana anamwambia yeye maneno? Ni kwamba kumhudumia mtu ambaye ni mgonjwa wa ukoma inahitaji moyo ama mfungwa. Haleluya.
Amen.
Kule kwetu kuna jamaa mmoja mwenye ukoma, sijui Justus kama bado yuko ama alikufa. Huyu bwana hata kutembea kwake ni shida, hata kuishi ni shida. Anapendanga kukaa peke yake peke yake, na anaenda karibu na Ana miaka mingi sana, lakini hata kufikiria kuoa hajafikiria. Yaani kwa ufupi, mtu ambaye anaweza kukaa na mtu wa ukoma si rahisi, lazima huyo mtu ni mfungwa. Sasa hali hiyo inasababisha huyu msichana anamuongelesha mke wa huyo, na huyu mama, hey, wamama saa zingine wako na roho bwana. Huyu mama aliolewa kwa mtu wa ukoma. Wewe unafikiri yule mama alikuwa anafikiria nini? Mtu mwenye ukoma kuolewa kwake pia kunahitaji neema, hata si neema, moyo. Maana hili bwana lenye ukoma, jambo la kwanza nimekwambia, viatu kuvaa ni shida, kutembea, yaani kila kitu kwake ni shida, hata kula ni shida, maana ukoma inakula, imekula vidole hakuna. Lakini kumbe ana bibi hapo ndani ya hiyo nyumba, ana bibi. Sasa huyu bibi alipokuwa anataka mfanyikazi, wakachukua mfungwa, na yule mfungwa akaja akawaambia huyu anaweza kupona. Hiyo huyo mama hakuchelewa, akaamuru mkubwa wa hiyo boma ya kwamba huyu msichana amesema hivi na akasema hivi, basi fanyeni haraka. Wakafanya haraka, wakamwambia mfalme, kichakazi hiki kinasema. Haleluya.
Amen.
Sijajua kama wewe ushawahi kuwa kwenye situation kama hii ya kuhudumia mtu wa ukoma. Kuna mtu mmoja alikuwa hali yake ni mbaya sana hospitali, na walipotuita twende, tulichelewa kidogo kwa sababu hali zake hazikuwa nzuri. Haleluya.
Amen.
Hali yake haikuwa nzuri. Sasa ikabidi madaktari wamhudumie. Huyu msichana anahudumia mtu wa ukoma na anawapeana neno, nao wanafuata lile neno. Neno likamfikia mfalme. Mfalme akasema hapo, wacha tujaribu. Ile kujaribu, basi wakaandika barua ikaenda katika ule mji. Nayo yule mfalme wa Israeli akararua mavazi yake akasema, mimi huwa sidili na mambo ya ukoma, mimi nadili na vita. Na huyu Naamani alikuwa anapika Israeli na anashinda licha ya kuwa na ukoma, lakini ni mtu wa vita. Ushawahi ona mtu ni kuna jamaa mmoja kule na ana mguu mmoja, lakini bibi na mtoto huwa hawamchezei. Akirusha kama ni fimbo mpaka akupige. Lakini yani ile mtu ambayo hana ukamilifu wa mwili, ile sehemu ambayo imebaki huwa iko na nguvu nyingi. Yaani ukiona mtu aidha hana miguu lakini ana mikono, usimchezee. Kwa sababu akikushika hiyo mikono peke yake hata kuacha mpaka watu wanaweza kukupiga wakapata amekuua. Sasa huyu bwana anaambiwa twende, na mfalme wa Israeli anasema hapana, mimi siwezi kumponya ukoma wake Naamani. Na wakati anaongea hivi, Elisha anamsikia. Elisha anamwambia basi mtumeni huyo mtu aje kwangu. Na kumbuka huyu mtu ndiye alikuwa anasumbua, anapigana na Israeli. Hii ni na nini wewe? Angalia hizo maji zingine usiku. Hiyo. Ama ni hiyo? Hizi firimbi ni nini? Haya. Kuna maneno mawili hapo. Mazingara ulioko ndani yako na masikio yanasikia, ni wewe huyaongeleshi. Haleluya.
Amen.
Mazingara hayo yanasikia, yako na masikio. Hii ardhi iko na masikio, hii anga iko na masikio, inasikia. Sasa huyu msichana badala ya kujihurumia ameamua kuongea na situation yake ya kwamba huyu anaweza akapona, lakini watu wale hawakuamini katika kupona, waliamini katika vita, na wakienda kwa vita walikuwa wanashinda. Lakini pamoja na hivyo, vita hivyo havikumsaidia kupona ukoma. Na hapa kuna mambo mawili. Wewe unaninyonga sauti. Utengeneze sauti alafu ondoa hizi. Sikiza huku vile pastor anasema. Hii inanyonga. Haya. Hebu tusomee mpaka mstari wa 5 kama bado huyu anatutengenezea mic. Yaani kuhubiri ni kama chakula, haifai kuhubiri kwa kuvumilia. Chakula unakula Ukienjoy, lakini ukienda mahali wakupe chakula, yaani vyovyote vile sitavumilia. Haleluya.
Amen.
Ushawahi enda kwa mtu chakula imepita chumvi, na ati kwa vile umeokoka anasema tukule tu hivyo ndugu, tukule tu hivyo. Sikuli hiyo chakula. Kwa sababu hakuna vile nitavumilia kukula na unajua wazi chumvi imepita. Ama mayai umepasua na ile nyumba yako iko ndani ya mayai, umepikia watumishi wa Mungu. Sasa unajaribu kutusukuma tu tukule vile iko. Hiyo hatukuli.
3 inasema, akamwambia bibi yake,
Akamwambia bibi yake,
laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii
laiti bwana wangu angekuwa pamoja aliyeko Samaria,
aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
huyu angepa. Sasa huyu msichana angalia, yeye kwanza huko anakosema ni kuzuri, ametekwa. Kwani yule mfalme mbona hakukusaidia wewe ni mfungwa? Mbona hakukusaidia wewe usije hapa kuhudumia mtu wa ukoma? Haya mambo ya Mungu vile yako tofauti. Yaani wewe unasema huko kwenu ni kuzuri, na wewe hapa unateseka, unafanya kazi ya mtu wa ukoma. Ni kama vile mtu yuko Arabuni anang'ang'ana. Kuna wengine wanabahatika kazi nzuri, wengine baba, unaweza wewe ukapata kibabu kimeisha. Niliona mmoja huko, rafiki yangu anaitwa Mahaba. Mahaba msichana wake alienda, si msichana, kijana alienda, na ikawa kazi yake ni kutoa kababu nje kakiota jua, na kakamchokesha kifua, akasema wacha tu ni cancel hii contract nirudi kwetu, kwa sababu sasa huyu mzee ataniua. Unajua mtu ambaye anakula na analala ni mzito sana. Eh? Yaani anakula hatembei, anakula tu na anarudi kulala. Anakula tu na huyo mtu hata kama ni mzee ni mzito. Ni mzito, kaajiwa tu hata umhudumie. Ni mzito sana. Sasa huyu msichana baada ya hapo wakachukua barua zikaandikwa, na wakati huo watu walikuwa wanaheshimu barua. Barua zinaandikwa na kanisa lote linatii. Wacha leo hivi kanisa limekuwa vingi. Wakati ule kanisa ikiandikiwa barua ilikuwa inatii. Basi kanisa likaandikiwa barua, serikali ikaandikiwa barua ya kwamba mfalme anakuja. Mfalme kuondoka kwenda, akapepa fedha, akapepa kila kitu, akapepa dhahabu. Lakini kuna hazina zingine ambazo Bwana hakuruhusu hata wateule waguze. Maana huyu ni mtu wa ukoma. Angechukua sadaka basi wangefikiria pesa yake ndio imemuokoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ni kwa nini saa hii hata uchumi ikipanda hakuna vile tunaweza kulalamika? Eh? Ni kwa sababu hawa watu wanasema ni pesa yao imewaweka serikalini. Hiyo si ndio lugha wanatumia? Eh? Ni pesa yangu. Pesa yangu ndio imeniweka hapo sasa. Elisha akamwambia huyu, eh? Siko ngapi? Wacha tujaribu hii. Tumalizie hiyo mstari kwanza ndio tuende vizuri mama. Wacha tusome tu alafu tukianza kutafsiri tutamaliza. Twende twende.
Ilikuwa ni mstari wa 4.
Twende mstari wa 5.
Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke
Yule kijana mwanamke anasema hivi.
aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi.
Ehe.
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Talanta 10 za fedha. Hii kuna mtu angekataa kweli? Eh? Hii karne tuko ndani saa hii. Uletewe talanta 10 za dhahabu. Ndugu, mtu aingie tu hapa ana talanta 10 za dhahabu na fedha na vitu vingine na ni mgonjwa, aseme nimekuja mniombee, lakini nimelete hii. Niambie vile tutaanza kukataa kila ameleta. Eh?
Kwanza tunaweza chukua kile amelete kabla hata hatujamuombea. Lakini Elisha alijua huyu mtu ataenda kujigamba. Atajua ni pesa yake imemponya, atajua ni zile dhahabu. Sasa rudi na dhahabu zako, lakini kukuponya nitakuponya tena kwa njia ya kimadharau sana, ili ujue kunaye Mungu katika Israeli. Sasa wakati unaenda kufanya vita, uelewe ninaweza kukuondoa hata bila kuja kwa vita. Yaani Elisha alikuwa anamfundisha Naamani mambo mazito sana. Naamani ndiye alikuwa anawasumbua kwa vita. Na Naamani ndio ni mgonjwa, ameenda kwa nchi yao kutafuta uponyaji. Na Elisha hata hakutaka Naamani afike kwake. Na yule msichana ambaye yuko mateka ndiye amesababisha haya. Sasa yule jamaa alipokuwa anakaribia, Elisha akatuma na mtu, nenda mwambie yule jamaa hata asije kwangu. Mwambie aende aoge mara saba alafu aende nyumbani. Yule jamaa akakasirika, maana protocols hazikufuatwa. Yeye ni mtu mkubwa. Kwanza yule amemtuma ni maid, alafu yule mtu ametumwa kwake, yeye naye ana madharau. Lakini Elisha anamfundisha Naamani ya kwamba kunaye Mungu kweli. Sasa either utakubali ama ukatae. Sasa mtu mwingine ambaye sasa ni kama watu wa sasa alikuwa pamoja na Elisha. Eh? Huyu jamaa aliposikia kulikuwa na pesa na dhahabu na mtumishi amekataa, akakimbia mbio, akamfuata Naamani, akamwambia, we, zile pesa zilete. Na wajua mtumishi labda hakukuelewa, lete hivi. Lete zile. So akasichukua zile fedha kutoka kwa mikono ya nani? Ya Naamani. Na wakati anarudi, Naamani anamwambia, Elisha anamwambia, wewe brother, unajua wakati umekimbia kwenda, roho yangu ilikuwa iko pamoja na wewe. Hizi fedha ambazo umeenda chukua, haikukuwa tuchukue. Na yeye anasema, sijachukua. Ushawahi ona mtu amekosa? Ni nature ya watu. Mtu amekosa lakini hawezi kubali amekosa. Eh? Si ndio? Wewe unaweza kubali umekosa kweli? Si rahisi. Nature yetu sisi si rahisi. Si rahisi. Kuna jamaa mmoja juzi ameenda nyumbani, na nature ya sisi ni kukataa makosa. Umegonga mtu lakini unakataa, unasema sitamgonga. Lakini umemgonga. Unamtesa huyu mama hata watu wanaona, lakini unasema simtesi. Sasa humtesi, ni mbona anakonda na wewe unanuka? Kama humtesi, inakuwaje wewe huyu mama anaporomoka na wewe huku unaenda unakosa? Lazima unamtesa. Lakini huwezi kubali. Sasa yeye atavumilia hali hiyo akijua huenda itabadilika. Basi huyo jamaa Elisha akamwambia, angalia, ukoma utakushika, ndio utajua Mungu wa Israeli si Mungu wa mchezo. Maana umeenda ukachukua vitu ambavyo havikuwa tuchukue. Kuna vitu vingine haviruhusiwi kanisani, haviruhusiwi. Haleluya.
Amen.
Wajua sisi tumeshitiki pale alipopona alienda kwa makuhani. Huyu alikuwa ni mtu mmoja. Kuna wengine waliponywa na sadaka zao hakuna mtu alikuwa na haja nazo. Haleluya.
Amen.
Situation hii ya ukoma, hii ndio nataka tuiangalie. Inaweza ikabadilika ukiongelesha. Na unaweza ukawa ni mfungwa hata kama kwenu ni kuzuri. Kwani wewe huoni mtu ametoka kwao ni kuzuri na ameolewa mahali tambarare? Eh? Eh? Kuna jamaa mmoja, my cousin mmoja aliniambia, wasichana wetu wanateseka, yaani wale watu tumezaliwa nao wanateseka, na sisi tumeoa hao watu tunawalisha tu watu ambao hatuwajui. Na angalia vile wasichana wetu wanahangaika kule. Kuna msichana mmoja, cousin yetu, yeye bwana yake amemweka kutengeneza pombe. Na baba alikuwa ameshika tini kweli kweli. Lakini amebahatika, sijui bahati nzuri ama bahati mbaya, bwana yake ni mtengenezaji wa chang'aa. Sasa yule cousin ndio ameweka kwa pombe kutengeneza chang'aa. Na anatengeneza chang'aa vizuri sana. Tengeneza chang'aa vizuri. Mpaka amekolea kwa hiyo kutengeneza chang'aa. Sasa wakati mwingine tukawa tunaongea, shida ilikuwa wapi? Huyu mtoto baba ni mtumishi, lakini sasa anatengeneza chang'aa. Yaani kwao ni kuzuri, lakini yeye yuko mateka. Yeye yuko mateka, nani atamkomboa huyu?
Asipokuja kwa akili yake akajua mimi niko mateka. Huyu msichana hakushikwa pamoja na wazazi wake, lakini alikuja kwa akili akasema hapana, huu ni umateka, na akamwambia bibi ya mfalme, huyu anaweza akapona ili asikae kunuka, nisikae kufua nguo za mtu wa vidonda. Haleluya.
Amen.
Alimwambia hawezi ongeza hiyo ya vidonda, lakini nia yake ilikuwa huyu jamaa apone, asimchafue roho. Unajua ukihudumia mtu wa vidonda huwezi kula. Eh? Nyinyi ni kama hamjawahi ona mtu wa vidonda. Ukihudumia mtu wa vidonda kula ni ngumu. Basi angalia, kuna mtu analala naye mpaka asubuhi. Huyo mama alikuwa na roho. Huyu mtu mwenyewe kuchota maji kuoga hayafiki kwa mapega kwa sababu vidole ni vifupi. Hata hakuna vidole. Lakini wewe umefikiriaje umeolewa kwa mtu hana vidole? Eh? Angalia uone vile watu wanatekanga watoto wa watu mateka. Ndugu mmoja, napendanga kuwapatia ushuhuda wa kule kwetu, maana huko ni kwetu. Nikisema ya kwenu utasema anawaingilia watu wengine. Mimi nasemanga ya mambo ya Wabaluhya maana nimezaliwa huko. Ninapoendelea na hii, lakini naongea kuhusu mazingara. Bwana anaweza akachange yale mazingara yakawa mazuri. Haleluya. Bwana mmoja mwanajeshi amezaa wasichana saba na vijana wawili, watoto wazuri sana. Huyu bwana aliwatunza watoto, aliwasomesha watoto. Msichana mmoja akaingia kwenye jeshi, lakini hatimaye akataka atoke jeshi aende achukue nafasi ya TO. Maana baba akiwa kwenye nafasi ya serikali, obvious watoto wataingia automatic. Sasa hii watu ambayo hatukubahatika, wale mababu zetu sijui walikuwa wamesubaa vipi. Sisi tutakaa huku nje kitambo uingie serikalini labda uuze shamba. Lakini wale walitangulia serikalini ndio hao ndio vitukuu yani ndio hiyo hiyo hizo hizo generation zinaendeleanga serikalini. Sasa mtoto akataka atoke kwa jeshi aende kwa udio. Na wakafanya sherehe kubwa, sherehe kubwa. Wewe msichana hata sijamsahau. Alikuwa anaitwa Medri. Msichana mrembo sana.
11 bob kwa M-Pesa.
Msichana mrembo. Hey, msichana mrembo. Sasa anabadilisha. Wewe badilisha. Sasa itanichokesha na hakuna. Oh, umebadilisha. Sasa huyu msichana baada ya sherehe, kuna jamaa lilikuwa linamuotea miaka mingi, halijawahi mpata na limepata fursa, yuko kwenye sherehe. Hili jamaa alikuwa anaitwa Nafoyo. Nafoyo, sio anaitwa je, Nafoyo. Yule jamaa alikuwa anaitwa Nafoyo. Ni jina yake. Si hata sio nickname. Hiyo ndio eh? Nafoyo. Mimi nimesema haraka, wewe unasema polepole. Huyu jamaa alikuwa ni mwanaume lakini ana jina ya mwanamke. Nafoyo. Huyu jamaa najaribu kuongea situation vile inaweza kuwa mbaya ama inaweza kuwa nzuri. Huyu jamaa akamwotea msichana ya yule mzee na akamnasa wakiwa wako kwenye sherehe. Ameita marafiki zake, wakitoka hapo ilikuwa waenda nyumbani, kisha baada ya wiki moja anaenda kuchukua nafasi ya kazi nyingine. Basi jamaa akamuoa hata bila harusi. Yaani sijui ilikuwa aje. Akamuoa. Sasa kile kiliudhi wale wazazi, huyu mtu anamchukua ni mganga. Ni mganga. Yaani hata anajulikana ni mganga. Sasa huyo mganga akaja akamuoa yule msichana. Basi baba akaumia roho sana sana sana. Akaumia. Baadaye yule mganga akabeba ngoma, akapita pale kwetu. Si mbali na hapo. Akapita pale kwetu na ngoma hadi anaenda kwa kina msichana tutu. Yaani watu wanasema leo mganga anaenda kwa kina bibi. Basi kama unaenda kwa kina bibi unaenda na ngoma za kiganga. Yaani basi madharau afadhali umemuoa yule msichana, si madharau. Lakini sasa mbona umeleta madharau mpaka kwa mji? Sasa yule baba akakasirika. Alipokasirika akawalaani watoto wa kike wake. Kwa sababu Yule mganga alipokuja aliwabeba watoto wote wakaenda kuishi kwao kwake. Na wakakubali. Mzee akasema haiwezekani watoto wangu waende waishi kwa mganga. Na akamwambia bibi yake usiende. Bibi naye akasema hata anatembelea mtoto. Basi ameolewa hata hajamaliza wiki. So wakavutwa na ile nguvu ya yule mganga wakaenda. Na huyo mzee akawalaani wale watoto. Unaona? Yule msichana alikuwa akirudi kwa baba yake na kumwambia ni kama tulichanganyikiwa. Alisurvive. Na yule aliona kile na yule bwana amefanya ni sawa. Alikufa. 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 Hata huyu ambaye alienda kwa mganga alikufa hivi tunavyoongea. Au mwingine alikuwa Kenyatta Hospital, daktari mkubwa. Ameunga mkono, yaani ukiunga mkono unakufa tayari. Kwa nini nawaambia hii story? Situation unaweza ukajikuta ndani na kumbe wewe umechukuliwa mateka. Kwenu ni kuzuri, lakini kule umeenda ni mateka. Sasa kama akili haitakukujia utakufa, nani atakusaidia? Maana sasa umeenda lakini wewe ni mateka. Hata ukiangalia kwenu ulikuwa unakula vizuri, sasa umeenda hapa unashinda njaa. Unashinda njaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Chakula ni ngumu. Huyu jamaa akija anatapika kwa nyumba. Utafanyaje mpaka akili ikurudie useme huko kwetu huyu akiwa huko kule kwetu kitambo alikuwa mtu akija kama anasumbua mkwe alikuwa anapigwa. Yaani ukikosea msichana yetu akija kwetu alafu mfuate, uliza sasa, watakupiga. Na watakupiga kidogo, watakupiga kukuumiza. Ili siku nyingine akikosea hautatamani kuja na hautatamani kumkosea. Situation ya huyu msichana ilikuwa mbaya, lakini anaongea na hiyo situation. Je, nitawezaje kukaa na mtu wa ukoma? Bwana nisaidie. Bwana akafanya mlango. Naamani nenda oke. Baada ya Naamani kuoka, yule msichana ambaye alileta hilo neno hakubaki maid wa kawaida. Yaani Bwana amesababisha mazingara yamebadilika. Huyu bwana, jambo la kwanza, ukoma umeondoka. Jambo la pili, hata kuwa wewe utakuwa maid wa kawaida kweli kama umeleta mabadiliko kama hiyo? Hawezi kuwa maid wa kawaida. Kuna mstari mwingine nilisoma wa mtu mmoja Daudi, akasema nalifurahi nilipoambiwa niende nyumbani kwa Bwana, hata niwe tu watchman kwa mlango kwa nyumba ya Bwana. Ni kama vile mtu mmoja akakuja nyumbani na akasema yeye anafanya kwa Kibaki. Sasa sisi tukawa tunafikiria kwa Kibaki wewe uliandikwa kufanya kazi gani? Sasa kwa Kibaki hata kama ni kufagia tu barabarani, lakini wewe unafanya kwa Kibaki ama kwa Uhuru Kenyatta ama kwa Ruto. Hata kama wewe unaongojanga kunguru wasianguke hapo, wewe watu watakuheshimu. Haleluya. Yaani pale unafanya watu watakuheshimu sana. Sasa huyu mama akamwambia Naaman, Naaman, vile tumepona, huyu msichana amesababisha tukapona. Situation ikabadilika. Huyo msichana hakuwa vile alivyo, hakuwa na ufungwa tena. Alianza kuona sasa kazi ni nzuri, maana mtu aliyekuwa anamsumbua Bwana amebadilisha. Na pia vita havikuendelea kwa sababu yule alikuwa anawasumbua na vita ameenda akasaidika huko. Haleluya. Kuna hazina nyingine Bwana atafanya hapo. Soma Isaya 45. Hii hazina ambayo huyu jamaa amebeba, Bwana amesema hiyo isikuswa na mtu. Lakini baada ya Bwana kusawazisha, atakufungulia hazina nyingine ambayo hiyo iko gizani. Haleluya.
Amen.
Sijajua ile situation wewe uko. Laiti ungelikuwa kama yule msichana, ya kwamba hali yako ni mbaya, lakini kuna vile unaweza pata msaada, basi akili naomba ikakurudie, ukaelewe ya kwamba kule Israeli kunaye nabii ambaye anaweza akakusaidia. Soma.
Isaya 45:1.
Ehe, mpaka 5.
Hayo ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi,
Haya ndiyo Bwana anayomwambia.
nitakwenda mbele yako na kupasawazisha
Nitakwenda mbele yako na kupasawasisha mahali palipoharibika.
mahali palipo parusa,
Wewe sijaelewa, sijui umeharibikiwa wapi. Mahali ulipoharibikiwa, nitaenda mbele yako na kupasawasisha. Kusawasisha maana yake ni nini?
kuweka level,
Kuweka line.
kutandaza.
Kutandaza.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Sasa nitakufungua na nitavunja vipande vya vile vifungo ulivyofungwa, nawe utaona utukufu wangu.
na kukatakata mapingo ya chuma.
Na zile mapigo, kufungwa ni mbaya, na si kwamba wale wanafungwa hawajaokoka. Huyu msichana Alikuwa anatoka kwa nabii. Haleluya. Alikuwa anatoka kwa nabii huyu msichana. Lakini alikuwa amefungwa, ni mfungwa. Wajua watu huwa wanafikiria yeye ameokoka. Ati mimi nimeokoka hata shetani hawezi nichezea. Wewe unamjua shetani? Shetani alikuweko. Shetani alienda mpaka akasimama mbele ya Mungu. Wacha hiyo, shetani alikuwa mpaka Eden. Wewe uliona Eden? Wewe unafanya kuisoma, shetani alikuwa hapo. Alikuwa hapo shetani. Yesu tunafanya kumsoma, shetani ameongea naye kabla ya kufa, shetani. Alafu useme wewe shetani hawezi kufanya kitu. Shetani anaweza kukuvuruka mpaka ukatoa ukalia machozi. Haleluya. Shetani huwa anaangalia ile weak point. Yesu alipotoka mlimani, shetani alijua huyu mahali naweza mshika ana njaa. Hakuna huyu ana njaa lazima. Siku 40 hajakula. Ana njaa. Na jaribio la kwanza Yesu, wewe si ni mwana wa Mungu, tengeneza hii mawe iwe mikate kule. Maana anajua weak point ya huyu mtu ni njaa anayo huyu. Njaa lazima atataka kula. Yesu akamwambia a. Alimwambiaje Yesu? Hatutaishi kwa mikate, maana hata siku 40 si chakula mkate na bado naishi. Haleluya.
Amen.
Basi jitupe chini, maana ameandikwa atakuagizia malaika. Shetani anajua maandiko, wewe hujajua wewe. Kuna nafasi ngapi wewe unaweza kukariri? Eh? Kuna nafasi ngapi? Ah, wewe bado uko mbali sana. Ukofanya bidii sifike kama ziko chini ziwe 15. Zile unaweza kariri tu vizuri. Hata shetani akikufahamia unajua nitasimama hapa, nitasimama hapa, nitasimama hapa. Lakini kama hujui hata verse moja ile iko kwa kichwa, basi wewe uko hatari. Haleluya. Uko tena si hatari ndogo, uko kwa hatari kubwa. Kwa sababu shetani atakuja atakufahamia kimaandiko na atakubwaga tu. Atakubwaga vizuri sana. Kwa nini hivi vijana vya mabuibui kanaweza kakakuja kakachukua tu kijana mzuri kama huyu na kakampiga tu mistari moja mbili tatu, ukapata amevaa walai anaitwa Ismail. Kakampeleka kwa maandiko akamwambia hata Yesu hakufa, hata Yesu hakufanya hivi, hata Yesu hakufanya hivi. Na ni kweli kanatoka kwa maandiko, maana tulifundishwa kule. Haya, mtu akikuwa hawa ni makafiri, usioe kafiri, sijui nini na nini. Kana kujanga tu na mstari mstari, na wewe huna mstari hata mmoja. Wewe umebaki tu mimi nakupenda, mimi nakupenda. Yeye anakuambia Biblia na mafundisho ya kwao. Sasa wewe huna mistari ya Biblia, maana neno la Mungu liko na nguvu. Ungelijua mistari miwili tu ya Biblia, ungemwambia neno moja la Biblia angenywea, maana liko na nguvu. Lakini sasa kama hakuna, wewe utabaki pale kwa wanakupenda. Sasa mwisho wa siku unabadilisha majina. Nimeona vijana wengi wa nyumbani, hata wengine tukikutana nao hapa njiani, wamefaa walai. Hawataki tena mambo ya kanisani. Kwa nini? Walikuwa kanisani hivi na hawana haja na kujua neno. Na tutamshinda shetani kwa neno, na wewe hauna neno. Shetani akija, Yesu, angalia vile shetani anajadiliana na Yesu hapa. Jitupe chini, imeandikwa atalete malaika waweke mikono, hautaanguka chini. Yesu akamwambia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi niinamie nikupatie hizi zote. Yesu akamwambia, imeandikwa ni muabudu Mungu peke yake. Basi fanya hivi, fanya vile unasema imeandikwa hivyo, lakini pia imeandikwa. Shetani vile anasema ndivyo imeandikwa. Lakini Yesu anasema mstari huo haukuuelewa, pia imeandikwa ni muabudu Mungu peke yake. Haleluya.
Amen.
Wewe unataka useme Yesu hakuwa na uwezo wa kuagiza malaika wamzuie asianguke chini? Alikuwa na uwezo. Yesu alihubiri miaka 3 bila internet, bila chochote. Alikuwa anatembea juu ya punda. Hakuwa kwa WhatsApp. Yaani hakukuwa popote. Kwa Instagram sijui nini hakukuwa. Alikuwa yeye anatembea na punda. Na amehubiri kwa miaka 3 peke yake akamaliza na akafunga safari akaenda kwa baba yake. Haleluya. Na tokea wakati ule wanasema anakuja mpaka leo bado tunafikiria anakuja. Na atakuja, si kwamba ni maziara, atakuja. Je, unaweza ongea na yale mazingara huko ndani? Yanaweza yakabadilika Haleluya.
Amen.
Bwana anaweza akasawasisha, mpendwa, ile hali mbaya ikawa nzuri na ukawa ukafurahi. Yaani natamani kwamba ile hali mbaya iwe hali nzuri kwako na ukaifurahie. Haleluya.
Amen.
Yaani ile hali mbaya, ile hali mbaya, ile umateka. Soma mama mchungaji hiyo mstari umalize hiyo ya Isaya. Kwa karibu kumaliza.
3. Nami nitakupa hazina za gizani.
Sasa angalia uone. Hapa kuna hazina mara mbili. Kuna ile hazina yule Naamani ameenda nayo kwa Elisha. Alikuwa ameenda na fedha, dhahabu. Roho wa Mungu akamwambia Elisha, usishike chochote cha Naamani. Usishike. Lakini Bwana hapa anamwambia mtumishi wake, baada ya kusawasisha mambo yakisha kuwa laini, atakupatia hazina yake ambayo hiyo itadumu milele. Atakupatia hazina, atakupatia hazina ambayo hiyo imefichika. Soma hiyo mstari umalize.
Na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako.
Upate kujua mimi ni Bwana. Huyu msichana baada ya kumsaidia Naaman, Bwana alimfunulia hazina ya sirini, na ili watu wakajue huyu si msichana hata wa kawaida. Mimi nafikiria huyo msichana lazima kama ni jeo, Biblia haijatuambia, lakini lazima kuna vyenye heshima yake iliongezeka ndani ya ule mji, maana amesababisha baba amepona ukoma umepona. Sasa hazina yake hiyo ambayo sasa Bwana anawachilia kwake haitakoma, na ilikuwa ni siri kubwa. Angelijuaje? Haleluya.
Amen.
Angelijuaje? Wewe hujawahi ona mtu mwokovu hapa kenda nyumbani gari mkaweka barabarani, mkatafuta mahali mkaweka katendi na mkamzika hapo. Tulipeleka mtu mmoja Kisumu, na tukafika, huyu ndugu alitoka huko long time ago, long time, lakini hapa yuko kanisani pia muda mrefu. Hiyo kanisa sio ile yetu, alikuwa anaishi kwa brother yangu baba. But alipokufa yule ndugu, tulitamani sana hata Kisumu niende niangalie tu vile huko. Tukaenda, basi huyu ndugu hakuna mji, tulibeba hema, tukabeba vikombe, tukabeba yani. Sasa mimi nilifikiria wageni watakuwa wengi, kumbe hivyo tumetembea ndiyo hiyo, hakuna kitu kingine. Sasa tukaenda tukaweka hema hapo, ndio kulichimbwa kaburi hapo, tukazika, na siku ya kwanza ya pili tukaondoka. Huyu ndugu alikuwa kanisani siku zote, lakini amekaa kufungwa, amefungwa mpaka yani amefungwa. Sasa amefungwa mpaka yani amefungwa mpaka ameshindwa kabisa kutengeneza kinyumba hata kidogo. Hiyo si hadi alikuwa hana akili, akili anayo, lakini amefungwa. Unaweza ukawa una akili lakini ukafungwa. Nikakupatia mfano, huyu msichana ni msomi lakini amefungwa, ameolewa kwa mtu mganga. Si akili yake kuolewa kwa mganga, ni kufungwa, amefungwa huyo. Haleluya.
Amen.
Hakuna msichana mwenye akili timamu ataolewa kwa mtu mganga. Hakuna. Hakuna. Mtu wa ngoma, wewe unashawahi jua zile ngoma za kikanga vile zile? Uolewe kwa mtu wa ngoma unless umefungwa akili. Sasa unahitaji hii wokovu, unajua nyinyi mnaipepa light. Unahitaji uende ndani ya uokovu kiasi ya kwamba mambo mengine uko na principles za kukataa na kujua hii ni sawa na hii si sawa. Sasa ukiona si sawa, Roho wa Mungu atakushuhudia lile la kufanya. Na usichukue chukue kila zawadi, kwa sababu zawadi zingine zitakufanya utakuwa mateka. Haleluya.
Amen.
Usichukue chukue, usichukue chukue tu. Sisi sasa tunaelekea mwezi wa kuchukua. Usichukue chukue. Kuna mtu mmoja alikuwa anakaa kwa pikipiki hapa Maweni. Kuna jamaa mmoja alikuwa amesimamishwa hapa. Na mtu mmoja akatoka kwa nyumba mbio. Sema hapana, wewe sio mimi nimetuma sijui fare kutoka wapi. Sasa usichukue, yani usipende sawa hivi vitu. Sijui kama umeelewa hii maandiko. Zawadi zile aliletewa Bwana alikataa. Na Bwana akasema ngoja nikusawazishie alafu nikupatie hazina. Yaani ngoja Bwana akusawazishie uwe kwenye mazingara mazuri. Alafu sasa akupatie hazina.
Amen.
Ni kama vile anamwambia Adamu, Nimetengeneza wanyama, nimetengeneza miti, environment ni nzuri. Sasa Adamu unaweza ukatawala. Adamu, nenda wapatie wale wanyama majina. Adamu akasema huyu ni punda, huyu ni ng'ombe, huyu ni simba. Na hawezi kuita punda ng'ombe. Hii akili alikuwa nayo. Mpaka ile siku alitengeneza Hawa, wakamwambia tumeambiwa tule na hatujaambiwa tukule. Bado Mungu anampenda Adamu, akamfadilizia kumuokoa. Lakini mpendwa, situation ikiwa nzuri, ngoja Bwana asawasishe, alafu akupatie hasina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikimbie. Unaweza tumia lugha gani mpaka uelewe? Usikimbie kuchukua, maana ukichukua vitakuletea ukoma. Usikimbie, vitakuletea ukoma mpaka uone hapa sasa niko kwa mazingara mazuri, niko kwa mazingara mazuri hapa nimeolewa sasa, mazingara ni mazuri. Mazingara ni mazuri. Mtu mmoja tulikuwa naye ndugu wapi? Tulikuwa na jamaa mmoja alikufa. Naweza kusema story yake kidogo kama namalizia. Alikufa yule jamaa, hayuko. Huyu jamaa mazingara alikuwa anaishi yalikuwa ya urembo. Bibi yake ni mrembo. Vile mwenyewe anaona na sisi hatuoni ile urembo. Lakini mazingara ya kiushirikina alikuwa nayo. Maana tulikuwa tunaomba Bwana anataka apate mtoto na bibi hataki mtoto. Mazingara ya kuvutana. Mazingara ya kuvutana. Hii ujue ni ndoa hii. Yule jamaa tena akaja tukampatia cheo kule. Hizi cheo pesa zingine zitatupeleka jehanamu. Kapandishwa kapandishwa kafika sijui wapi. Kafikia kiwango ya tiko. Sasa tiko ni akiingia na bibi yake, wewe unafikiria Yesu anarudi. Kumbe ni tiko ni anaingia. Tukaenda siku nyingine tukafunga siku mbili, tukaomba Bwana ushirika wa nyumba kwa nyumba. Na nikamwambia ndugu, leo pale kwako by saa 7 tuko hapa. Tukaenda mapema, maana hakuna kitu tunafanya nyumbani. Na ushirika tulikuwa tunaenda nyumba kwa nyumba. Na ushirika nini? Ilikuwa mtu wa ushirika wacha mchezo. Mapema tukaenda na tukaanza kuabudu. Sasa tuliwapata wako off. Inaitwa off kati ama nini?
Off.
Inaitwa aje mgeni kuja kabla? Tuliingia kwa nyumba hawako tayari. Bibi anachukua maji kwenda kuoga na bwana wanapishana, bwana anarudi, naye anaenda, sisi tuko ndani. Sasa bwana akaingia kuchukua nguo ambayo huwa hachukui miaka yote, maana bibi anasema anampenda yeye ndiye atakuwa anamtolea nguo, anakuja anazipata kwa meza. Lakini siku hiyo yeye bwana alienda kuchukua mwenyewe nguo. Akiinua nguo ya kwanza, ya pili, ya tatu, akapata yale maboksi yamemezwa ya dawa za kuzuia mimba yanajaa kilo 2. Alafu kuna zingine huwa anaendelea nazo, hata jana alimeza. Ujue tumekuja kuomba hiyo nyumba ibarikiwe na mtoto. Na sasa ndani ya hiyo nyumba mazingara sio ya kupata mtoto. Mazingara yao ni ya come we stay. Hiyo ndio unaweza kuita come we stay. Basi tukaomba, lakini tulipotoka kuliwaka moto. Niliwaambia watu hata kule, usidanganye kanisani mwa Bwana, maana ile siku Bwana atakutembelea utatamani ardhi ipasuke uingie ndani. Yule dada alipokuja anampata amevaa nguo, kwanza ile mood yake ili change, akajua hapa nisha. Umetoa wapi hizi nguo? Si sandukuni. Tena unaniuliza nimetoa wapi? Nimetoa sandukuni. Baadaye, baada ya mikokoro mingi, yule bibi anakuja anasema ati, oh, yule bwana mnamuona hivyo alikuwa anavuta bangi, usiku anavuta sigara. Tukasema a a, wewe unamsingizia. Wewe umekaa naye siku hiyo yote. Sasa hii unamwacha kwa sababu wewe hutaki kumzalia mtoto ndio unaleta mambo ya anavuta bangi. Si ungesema basi kabla ungesema. Mazingara. Wewe uko katika mazingara gani? Na unachukua zawadi za wapi? Bwana atakutengenezea, atapasawazisha. Unajua kusawazisha?